Anauliza muulizaji, nini kauli yako kuhusu hadithi zilizopokewa kuhusu kuweka safu sawa katika sala? Yasalu sailu ma qauluka fi ahaditha marwiyatin hawla taswiyati sufufi fi salati. Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Waradat ahadithu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi taswiyati sufufi, zimepokewa hadithi kutoka kwa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama kuhusu kuweka sawa safu. Na katika fiqhi za maulama wamezungumzia swala hili katika hali mbalimbali. Mmoja wao ni Dr. Wahbatu Zuhaili katika Al-Fiqh Al-Islami wa Adillatuhu, katika mjeledi wa pili amezungumzia mlango kuhusu amru al-imami bitaswiyati sufufi wa saddi thughurat, mlango kuhusu imamu kuamrisha maamuma kuweka sawa safu zao na kuziba mapengo au magep katika safu zao. Tumezungumza kwamba hilo jambo hakuna anayelikataa kwamba ni moja katika ibada na ni moja katika amri bila shaka. Na kuna vitu viwili, kuna kuweka safu sawa na kuna kulingana au kugusana, iltisaq, kugusana ile miili watu katika safu. Ama kuweka safu sawa bila shaka jambo la amri ya lazima. Imam Ad-Doktor Wahbatu Zuhaili katika utangulizi wake kuhusu mlango huu akasema, yustahabbu lilimami an ya'mura bitaswiyati sufufi wa saddi al-khalali ay thughurat wa taswiyati al-manakibi, li hadithi Anas, i'tadilu fi sufufikum wa tarasu fa inni urakum min wara'i dhahri. Qala Anas, falaqad ra'aytu ahadana yulsiqu mankibahu bimankibi sahibihi wa qadamahu biqadamihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa kadhalika jaa fi Nail al-Awtar wa rawahu al-jamaa. Hadithi imekuja kwamba hadithi Anas ya kwamba i'tadilu fi sufufikum, linganeni sawa katika safu zenu, watarasu, na mujipange kwa usawa. Kwa hakika mimi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye, urakum min warai dhahri, naoneshwa mimi kuhusu nyinyi huko huko kwa nyuma, kwa maana anawaona yeye akiwa mbele bila kugeuka nyuma. Hiyo ni katika mambo yalikuwa ni maalumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, lakini juu ya hayo ikasema hadithi pia kwamba, yani maelezo ya Anas kwamba anasema Anas, basi niliwaona au nilikuwa nikimwona mmoja wetu sisi, yani watu katika sisi masahaba, anagusanisha bega lake na bega la ndugu yake mwenzake, na mguu wake na mguu wa mwenzake. Na ziko pia riwaya zimekuja, wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, wala msitofautiane zikatofautiana nyoyo zenu. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipita katika safu na kuamrisha watu waweke sawa sawa safu zao, na anakataza kutofautiana katika ule usawa wa safu. Hilo jambo lipo katika sheria wala halina upinzani. Ala kulli hal, kilichozungumziwa katika masala ni kwamba kuwepo nafasi baina ya mtu na mtu katika safu. Ama kuhusu kuweka sawa safu, taban ziko sawa, na hizo hadithi zimepokewa, na kuziba mapengo pia zipo hadithi zake. Lakini inakuja swala, je, Kuweka sawa safu ni wajib au ni sunna? Lilulamai fi hadha qawlani, maulama katika hili wana kauli mbili, japokuwa kauli ya wajib ndio kauli iliyopewa nguvu katika fatwa zaidi za maulama, kuweka sawa safu. Kisha watofautiana maulama kuhusu zile furja, zile nafasi au mapengo au magep baina ya mtu na mtu. Baadhi yao wakasema idha kanat alfurjatu biqadri muqami rajulin au maqami rajulin batala salatu man kana bainahuma furja. Wakasema baadhi yao ya kwamba ikiwa kuna pengo au kuna gap, kuna uwazi baina ya mtu na mtu kiasi cha kuweza kuingia mtu katika gepu lile, kwamba swala ya waliokuwa baina ya gepu lile itaharibika. Na baadhi yao wakasema la, taban, wakasema la, kwa sababu ile amri ni amri ya sunna, itakuwa tu kwamba ile swala imepungua malipo, imepungua fadhila, imepungua ule ukamilifu wake. Kwa hivyo na wakatumia hoja zao mbalimbali, mojawapo ni hoja ya qiyas, qiyas ya kuwepo nguzo baina ya watu wenye kusali. Bila shaka nguzo si mtu, na nguzo inaweza kuchukua nafasi baina ya mtu na mtu, lakini swala ikasihi baina yao. Kwa hivyo katika yote hayo, mwenye kutaka masala haya kwa undani sana na kutaka kuangalia zile hoja za pande mbili, basi atazame katika vitabu hivyo. Tumezungumzia kitabu cha Dr. Wahbatu Zuhaili, lakini pia kuna kitabu muhimu sana kinachoitwa Nitharul Jauhari fi ilmi Shar'i al-Azhari cha al-Imam al-Allama Abu Muslim al-Sheikh Nasr bin Salim bin Udayyim al-Bahlani rahimahullahu ta'ala waskanahu fasiha jannatihi. Kitabu hiki kimezungumzia pia masala hayo kwa undani zaidi. Mwenye kutaka kuingia katika uwanja wa ikhtilafu na masala kwa undani zaidi na kujua zile hoja zilivyo zaidi, basi afahamu kwamba vitabu hivyo vinamtosheleza kwa kuanzia kupata ule mtazamo tu wa kufahamu nini maana hilo. Na vile vile ukiangalia katika hadithi, taban imezungumzia kwamba tusiache furajan lishaitan, tusiache magepu kwa ajili ya shetani. Lakini je, makusudio ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kwamba shetani ataingia katika lile gap na kubakia pale, au makusudio ni kwamba wasikate watu safu pasipokuwa na udhuru maalum wa kisheria? Kwa sababu shetani haingii kwa mwili wake katika safu iliyokuwa ina uwazi. Inakusudiwa pale ni ule wasiwasi wa shetani na ile hali ya kusababisha pengine kuwatofautisha watu na kukata baina yao na kujihisi pengine huyu ni bora kuliko ni yule. Basi vinginevyo zimekuja katika hadithi nyingi sana kumtaja shetani kwamba anaingia katika baadhi ya maeneo na hali ya kuwa haingii. Mathalan katika hadithi ya Imam Rabi' bin Habib kwamba inazungumzia habari ya yule mtu ambaye anakuwa amelala, basi shetani anaweza kumfunga fundo tatu katika kichwa chake. Amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yaqidu shaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqad, anafunga shetani katika kichwa cha mmoja wenu au chowo la mmoja wenu anapokuwa amelala fundo tatu.